Hii restaurant nimeitangaza sana hii Tim Hortons. Inaleta watu sana Canada hii hapa. Hii ni restaurant ambayo inapatikana kila mahali ndani ya nchi hii ya Canada na inaleta watu sana. So stay tuned watu wangu wa nguvu. Sijakuja Montréal kufanya masiara. Kuna kitu muhimu kimenileta huku Montréal.
C'est pour la solidarité, c'est pour comprendre. Si vous voulez vous joindre à ça, il faut me donner les contacts. Jusqu'à là, c'est en anglais. Donc, ça peut être un problème. Donc, il faut me donner vos numéros et je vais vous ajouter à la WhatsApp. Vous pouvez vous joindre à ça. Donc,
Hey watu wangu wa nguvu wa Leza TV ama Leza Family, inategemea hii video utakutana nayo katika channel gani. Leo kama mnavyoona niko barabarani, natoka Trois Rivières naelekea Montréal. Kuna mambo makubwa mazuri sana ambayo yananipeleka Montréal ama Montréal, inategemea na accent yako ya kuitamka. Hivyo basi naomba ukae hapa kwenye hii channel kama we ni mgeni, nikukaribishe mahali hapa uweze kusubscribe kama hujafanya hivyo. Lakini nitakuomba ufuatilie video hii kuanzia mwanzo wake hadi mwisho ili uweze kuelewa kile ambacho kinanipeleka Montréal siku ya leo. Ni habari njema, ni habari nzuri kwa kila ambaye anatazama chaneli yetu ama chaneli zetu Leza TV pamoja na Leza TV Family. Stay tuned, kaa mkao wa kutulia, naenda kukupakulia chakula mtu wangu wa nguvu, nataka ushibe. Kwa hivyo twende pamoja hadi tutakapofika Montréal.
On va s'arrêter dans l'autoroute comme ça.
Mashamba yamekuwa watu wangu, sijui kama mnaziona mimea imekuwa, mahindi hapa imekuwa, hii yote ni shamba ya mahindi. Zinaanza kuwasubiri sasa mje kuvuna.
Tu vois le maïs au
C'est le maïs là.
Là, c'est l'agriculture.
Mais le maïs là c'est pour les vaches.
Non, on mange aussi.
On mange aussi.
Ouais, oui, mais beaucoup c'est pour les vaches.
Oui, on mange aussi.
Un peu.
Tunaulizana kama ya mashamba hapa mengi ya mahindi, mashamba ni ya kupatia mifugo. Naona kabisa hapa
Eh, mais Dieu a fait les choses. En hiver, tu passes, tout est blanc là-bas.
kote napita shamba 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 shamba.
Oui.
Ah, c'est dans la voiture c'est que je vois bien. Hein. La mienne là, comme elle est un peu plus.
Ni
Donc aujourd'hui.
Attends, quand tu es dans les 110, on te prend pas parce que.
Non, non, non.
Ah.
Oui.
C'est quand tu dis que ça tient. Un jour, effectivement, j'étais dans les 118 comme ça là. Il y avait la caméra du gars là devant, ils m'ont pas pris. C'est vrai.
Ouais, le problème, c'est à partir de 130, 125.
Yaani huku unaendesha gari lakini GPRS inakwambia mahali ambapo polisi wamejificha. Ukiwakaribia inakwambia kuna polisi mbele yako hapo, kaa makini.
Mais parfois même quand le GPS signale, c'est parce qu'on a arrêté à quelqu'un. Donc le policier est même garé en route parce qu'il a pris quelqu'un.
Anasema yani ukisikia GPRS inakwambia ujue ni kama kuna mtu ameshafanya ujinga wake pale akashikwa na polisi. Sasa na wewe anaanza kukuonya mapema. Ukifika hapo kuwa makini usiingie kwenye 18 za polisi. Sisi tunaelekea Montréal kama unavyoona. Mashamba haya hapa, mimea inaendelea kukua. Mashamba nimeyapita mengi sana. Tuna spidi ya hali ya juu hapa, gari inakimbia, tuko kwenye spidi ya 120 km per hour. 120, 130. Sasa ukishasikia kama uko 130, ukishasikia GPRS imesema kuna presence ya polisi, una reduce speed yako kidogo ndio usije kuingia matatani. Juu hapa hakuna mazungumzo na polisi, hakuna oh sijui oh nisamee mkubwa, hakuna oh sijui baba yangu ni fulani, piga kwanza hii namba ya simu, ongea na huyu. Huku hawaongeleshi, kwanza hakuongeleshi. Yeye atakachokifanya akishakupata na makosa ni kukuandikia tu faini yako, anakupatia wewe, utajipanga. Ukose kulipa shauri yako, ukilipa bahati yako mzuri, ukikosa kulipa basi kuna uwezekano hata driving license yako ikakuwa revoked na ukakosa kuendesha gari tena kwa muda fulani. Kwa hivyo ni bora kutii sheria bila masharti, tii sheria bila shurti.
Hivyo ndio Waswahili wanasema.
Tu dis que qu'est-ce qui s'est vraiment passé ce matin, hein, Pasteur Jérôme?
Ah?
Qu'est-ce qui s'est vraiment passé ce matin avec tes clés?
Ah! Moi, je te dis, le programme du diable, c'est juste chercher là où il y a le...
Une petite faille.
Eh oui, abîmer là où il y a le programme céleste.
Montréal. Huu hapa ndio mji wa pili kwa ukubwa, yani Montréal huko. So hatujaingia bado vizuri, lakini tuko almost ndani. Ndio mji wa pili kwa ukubwa hapa Canada kutoka Toronto. Kiacha Toronto naiona Montréal. Alafu Capital City ndio mji mdogo kati ya miji yote ambayo ni Ottawa. Wao wanaita watu wanasema Ottawa. Na masifa mengi sana wanatweng wanasema ni Ottawa. Lakini kuna miji mingine kama Vancouver, ama Vancouver ni pazuri sana kule British Columbia. Kuna miji kama Manitoba, Alberta, Edmonton. Kuna Regina, Regina nadhani ni Saskatchewan. Kuna New Brunswick kule. Town ziko nyingi nyingi sana. Lakini zile kubwa kubwa ambazo zinajulikana sana ni Toronto, Montréal, Vancouver na yale mengine ambayo yapo. So leo tumekuleta huku Montréal. Bado tuko njiani, hatujafika. Stay tuned. Je continue ma route. Njia inaendelea kama kawaida, barabara bado. Mimi nitakuwa naonyesha kila sehemu sehemu ambazo tunazikaribia. Hii hapa ni Montréal. Tukifikaga hapa ndio naanza na sura ya Nairobi sasa. Japokuwa hii mji ni safi sana sana kushinda Nairobi. Sijui kwa nini vitu za Afrika hata wakijenga jenga wanajenga vizuri, lakini bado ukiziona zinakaa tu vumbi vumbi. Afrika tungali na shida sana kweli. Unaona tu vumbi vumbi tu, unaona tu vumbi vumbi.
Hapa kujenga kwao wameua ule udongo sana kuingilia.
Wameua udongo.
Sisi pamoja na kujenga, lakini bado udongo kuna nafasi kubwa.
Unaona gisi town inaonekana, si ati kuna ujenzi wa hali ya juu sana vile, lakini ukiangalia usafi wenyewe tu unapendeza macho, unakufurahisha kabisa, unasema this is Canada. Yaani unasema kabisa hii ndio Canada sasa.
Dans 600 mètres, prendre la sortie 76 vers Québec 125, boulevard Lacordaire.
Sawa sawa, tunasikia Madam Robot. Tutahepa njia. Tunaambiwa tena huko mbele kuna jamu nyingine tena ya kutubana njiani, so tuhepe tena tuingie kwa barabara ambayo itakuwa itatupunguzia safari hii.
Prendre la sortie 76, puis suivre boulevard Métropolitain.
Leo na kuingiza Montréal kwa staili hii hapa.
Continuez sur boulevard Métropolitain pendant 1 kilomètre. Dans 600 mètres, utilisez la voie de droite pour prendre la bretelle boulevard Viau South.
Ndio ina.
Tu as raté, non?
Sharate.
Dans 200 mètres, tournez à gauche sur boulevard Viau. Continuez pendant 1 kilomètre.
Ah, tungeenda kule. Ah.
Viens ici à Montréal, tu auras une entrée, mais tu vas encore tourner, tu vas encore tourner, tourner sur place comme ça.
Boulevard.
Vieux ça. On devrait aller là-bas.
Tumesha hata njia sasa pale. Basi tena tupambane tu na hiyo traffic huko.
Non, attends, ah non,
Non, il dit dans 800 mètres, on va tourner plutôt à gauche.
ouais, on va tourner à gauche.
Oh, on va tourner encore. Okay, amesema kuna njia nyingine ya kurudi tena.
Je cherche à prendre déjà la route.
Kiwanda ya Volvo.
Au feu, tournez à gauche sur
19e avenue. Voilà.
C'est ça.
19e avenue, puis tournez à gauche sur boulevard Crémazie-Est.
Ouais, on va retourner comme ça pour aller là-bas.
Oh, kimechafukia nchi. Panguza kioo kwanza kisha kwa na vumbi. Ndio tuone barabara vizuri. Hapo ni Ulaya sasa.
Au feu, tournez à gauche sur boulevard Crémazie-Est, puis tournez à droite et prendre Québec 125 Sud.
Naona barabara
C'est ça. Inaturudisha kule kule tena.
papa nanikumbusha Westland chini ya barabara ya Waiyaki Way na Nairobi Expressway. Lakini unaona venyewe huku kwa wenzetu ni pasafi. Nairobi hapa kama saa hii chokora wote yani wanaitwa homeless wangejaa hapa na manyumba yao, kungekuwa huku ndani watu wanauza mandizi, wanauza viazi, wanauza kila kitu. Lakini unaona kwa wazungu kusafi, kumetulia.
C'est ça.
Na wengine wangekuwa wanaishi huku. Wazungu sijui Mungu awapatie nini tena. Ni ubaya wenyu sasa hawaokoki tu, hawako wa Kristo.
Tournez à droite et prendre Québec 125 Sud, puis suivre boulevard Pie-IX.
Saa zingine na mbingu hawataiona.
Vas-y.
So tunaingia mitaa mitaa hivi ya Montréal huku tukijaribu kuhepana hepana na hiyo jam na traffic, lakini hapa naona pia kanashika kidogo, japokuwa sio sana. Ni barabara ni gari zina change line.
Continuez sur Québec 125 Sud pendant 4 km.
Hii ndio mitaa ya Montréal sasa, kila mtu hapa wako watu kila matabaka yako hapa kutoka nchi zote, na hapa at least unaweza kusikia ka Kiingereza kadogo. Kuna mtu unaweza kwenda kwa duka yake akakuongelesha Kiingereza, lakini kule kwetu sisi Trois-Rivières ni Kifaransa. Ukiongelesha mzungu Kiingereza ni kama unamkwaza kule. Anakukasirikia, anakwambia no, ongea Francais, kama hujui Francais wachana na mimi. Lakini huku kidogo kwa sababu wako karibu na Ottawa na ni pia ni metropolitan.
Yani jiji tu watu wote wa.
Yeah, ni jiji kubwa, watu wengi wako hapa, afu pia wana yani ile sasa unasikia Canada wanaongea lugha mbili, yani ni bilingual, wanaongea English na French as official language. So hapa ndio zinakuwa applicable, lakini kule kwetu kidogo haziko applicable kwa sababu watu wako limit kwa Kifaransa, Kiingereza hakuna kabisa. Hapa hata kuna shule ambazo zinafundisha kwa Kiingereza na Kifaransa, lakini kule pia kwetu Trois-Rivières hazipo sana,
Yeah, tunayo moja la
moja tu peke yake. Alafu Francais ndio inakuwa langue officielle.
zote mbili.
Me kuna nini wanaulizanga langue officielle ni Francais peke yake.
Wapi? Naona ni mbili tuko nazo hapa sisi.
Ah, mimi kuna mahali nishaangalia ilikuwa kuna ni ma question za wanauliza watu kwa ambassade.
Wapi? Rangi yako wewe. Rangi yako wewe. Yenye wewe unatumikisha wewe.
Ah, ya mtu mmoja binafsi ni mbili.
Lakini hapa ni mbili bwana. Ukifanya ukisema moja unasema zambi bwana.
Ah,
Kama nilipokuwa kazini jana, naona nani ya metro hii, treni ziko chini ndo ma station sasa.
Oh. Kwa hivyo hapa chini juu ya hii maua treni zinapita huko chini.
Chini ya udongo, hapana juu ya maua, chini ya udongo.
Si ndio nasema chini ya maua hapo ndani kwa ndani, yani hapa tunaweza kuwa tunatembea hapa na treni iko chini.
Wewe.
Actually line yake ni hii hapa. Hii hapa. So zote zinapitia ndani kwa ndani. Kama watu hawa wanakaa ni kama wametoka ndani ya treni ya chini ya ardhi yao hapa, wanaingilia kwenye haka kanyumba hapa ndani. Ndio kama mastage zake hizo. Alafu unaona vile ni kusafi. Hii ni mtaa wa kawaida tu. Mtaa wa kawaida tuseme kama jamaa alisema ako Chalinze.
Na basi imetengewa njia yake na taxi.
Ndio zile saini sasa nazionanga pale kwa zile maswali za kinafanya kazi.
Aha, ndo huko unakuta kila kitu kinafanya kazi.
Hizi kule kwetu inaandikwa mara moja moja, yani ni sehemu ndogo.
Ni sehemu ndogo sana. Hapa kama tuko event.
Ukiona hiyo alama hapa, hii hapa, hii inaonyesha hii barabara imetengwa kwa sababu ya hizo rapid bus.
Sana pale wanaweka basi na taxi.
Sasa kule tunazisoma tu shuleni, lakini tunazisoma yani kwenye driving school, ila hatuzioni barabarani.
Sana hapa wanapita.
Ndio hii hapa wamesema hiyo route iko reserve
Ni véhicule autorisé seulement.
autorisé seulement, yani nani hizo ambazo zinafanya public transportation, basi ama taxi ndio zinaruhusiwa kupita pale.
Basi na taxi.
Sisi wengine tunapitia huku. Nilikuwa najaribu kuonyesha, ona venye wazungu wanapanda miti. Afrika ukipata mahali miti imemea hivi vizuri ni miti.
Ni uchafu mnakata.
Tunatupa, tunakata, tunaacha nchi inakuwa na jua kali, unachomwa na jua. Hapa kuna jua kali pia, lakini kwa sababu ya hii miti.
Ano, hii maana ni vituo vya basi.
Lakini Montréal ni ya mzuri kweli.
Aha, Montréal.
Napenda kwanza hizi miti zao, kisi wamepanda miti yani.
Dans 400 mètres, tournez à droite sur rue Hochelaga.
Montréal, tu vois le quartier de Montréal, c'est s'il y a des villes qui sont bien tracées, c'est Montréal.
Oui.
C'est la deuxième ville du Canada maintenant.
Ouais.
Oui.
Mais ils
Après Toronto.
Mais bien tracé.
ont bien tracé Montréal là.
Bien tracé en tout cas.
Quand tu regardes les avenues, tu commences ici jusque là-bas. Oui, Montréal, non, non. Montréal inakatwa vizuri sana sana.
Montréal imetengwa vizuri, yani mitaa yake ni nzuri sana.
Ouais. Oh, no, no, tunapata viburudisho.
Unaona hata huku yani watu wanacheza mpira vizuri sana. Mambo mazuri. Very nice.
Tournez à droite sur rue Hochelaga, puis tournez à gauche sur rue de Chambly.
C'est ici, là. Hochelaga, c'est ici.
Tunaelekea kufika mahali ambapo tulikuwa tunakuja.
Au feu, tournez à gauche sur rue de Chambly.
Yeah guys, tumeshafika Montréal. Tumeipaki gari yetu pale, hii hapa. So sisi tunaelekea mahali ambapo tunaelekea. Hii hapa inaitwa Timu. Hii restaurant nimeitangaza sana hii Tim Hortons. Inaleta watu sana Canada. Hii hapa. Hii ni restaurant ambayo inapatikana kila mahali ndani ya nchi hii ya Canada na inaleta watu sana. So stay tuned watu wangu wa nguvu. Sijakuja Montréal kufanya masiara. Kuna kitu muhimu kimenileta huku Montréal. Kama unavyoona at least huku kuna changamka changamka kidogo. So watu pia wapo hapa. Sio town center, ni mitaa tu ya kawaida ya huku Montréal. Ni kwa against the solar, kwa hivyo image ingeonekana vizuri kama ningetembea huu upande, ungeanza kuona vizuri sana hivi, lakini basi nakinzana na jua upande huu, so ndio hivyo. Lakini kwa kuwa joto ni nyingi kama unavyoona, kuna watu hadi wanakimbia wakiwa kifua kitupu kama huyu jamaa hapa. Hii inaonyesha kuwa jua kweli linachoma na linasikika vizuri. Kuna maduka maduka hapa kama haya hivi, jeans. Aha. Nafurahi sana kukufanyia at least vlog ndogo hii hapa, japokuwa sio kubwa, lakini Sijakuja bure. At least unaweza kupata picha ya Montréal pia. Hii ni mitaa tu ya watu wanaishi, sio town center. Downtown kuna magorofa ya kutosha mtu wangu. So acha ni cross barabara. Sehemu ambayo tunakuja kuna kitu cha muhimu sana kimenileta huku, so nitawaambia baadaye. Mimi nafanya tu video hivi nikiwaonyesha mitaa ya huku jinsi ilivyo, vile watu wanatulia. Kuna sehemu kama hizi hapa, ukiwa na jambo lako unauza unakuja unakaa hapa, ni katikati ya barabara, na kipindi cha summer utamaduni kama huu unafanyika, unaweza kuja ukae pale. Kuna hizi hapa zinaitwa bouncing castle, zimewekewa watoto. Kuna vitu vingi sana vya michezo michezo huku barabarani, nadhani unaviona vingi sana, naweza kuvizumu kwa mbali, lakini kuna hii hapa pia. Hiyo yote zimewekwa barabarani kwa sababu ya watoto kuchezea. Hizi hapa, as you can see, free kabisa, unaleta mtoto wako pale, anarukaruka, anapata kama huyu hapo unamuona, anaingia ndani, anafurahia furahia maisha. Hivyo ndio huku kupo. Nimeona hata Jean Coutu pia ako huku. Hata kule kwetu kuna hiyo duka ya Jean Coutu. Huyu pia naye analeta watu sana, yaani anapatikana Canada nzima. Huyu Jean Coutu ni tajiri sana, na watu kama hawa ndio mimi maduka kama hayo kubwa kubwa ndio nayatafuta ili iweze kutusaidia kuelewa jinsi ya kupata kazi Canada kwa urahisi. Brika brak. Sawa. So mimi nimekuja mkutano wa maana sana, nilisema nitawaambia baadaye. Nadhani imefika wakati niende kuingia kwenye mkutano. Nikitoka tena nitawaonyesha hii huku kuko vipi, lakini kama sitapata nafasi tena ya kukuonyesha, nikuombe tu uweze kusubscribe, andika chochote kupitia comment section. Watu ambao tulikuwa live pamoja nikiwa nakuja, najua mmejifunza vitu vingi, lakini nimepokea maswali yenyu ambayo nitayafanyia kazi. Thank you so much. Stay blessed. Peace. Montréal City, the second largest city in Canada, is Montreal or Montréal. Hata huku wazungu wanapendana, wanatembea na maua barabarani, mtu na mtu wake, au sio bwana? Huku ni Montréal, huku sio Trois Rivières. Na mimi na profite kutembea. Niliwaambia hii Tim Hortons 3630.
Yep, kikao chetu kilianza na kama unavyoona kilikuwa chaired na watu wawili, kuna mzungu yule wa kiume na wa kike. Kinywaji tulikuwa tunakitumia pale ni kutoka restaurant maarufu sana hapa nchini Canada ambayo inapatikana kila mahali, nadhani hata Marekani wapo, inaitwa Tim Hortons, na hawa wamechangia pakubwa sana kuleta watu kutoka nchi tofauti tofauti, especially nchi za Afrika Magharibi. Kila siku wanasema Morocco, Tunisia, Algeria, hawa wanapata nafasi ya mbele. Lakini sasa hapa kama unavyoona tulikuwa watu kutoka wengi kutoka Afrika Mashariki, wakiwa wa Congo, wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, wa Burundi, wa Rwanda. Tuliongea mambo mengi sana na tulifunguliwa akili kwa upana mkubwa sana. Kama nilivyowaambia, kuna vitu vingi sana ambavyo navifuatilia. Hivyo basi usiondoke, usiende mbali na Leza TV Family. Kama hujasubscribe, mtu wangu wa nguvu, hakikisha umesubscribe, turn on notification bell ili nitakapokuja na update ya kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapo, uwe miongoni mwa wale ambao watakaofaidi. Usikose, mtu wangu wa nguvu. Niambie chochote kupitia comment section. Kama uko tayari sasa kuja Canada, naomba kuona comment yako kupitia comment section.